Hiki ni kipindi maalum kutoka makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kurasini, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa, na nikualike sana katika kipindi hiki maalum ambacho kinakuletea mahojiano maalum kabisa ambayo yanalenga kuangazia safari ya maisha na utume wa Mhashamu Baba Askofu Severine Niwemugizi wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wake. Tunahitaji kufahamu mengi kumuhusu yeye na kuhusu safari yake ya maisha ya utume, lakini vile vile na maisha yake ya kawaida. Basi nitumie fursa hii kukualika sana uweze kuwa nami mtangazaji na mtayarishaji wako Pascal Mwanache mpaka mwisho wa kipindi hiki, ili tuweze kufahamu mengi ambayo Baba ametuandalia katika kumfahamu yeye na kufahamu utume wake. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali yoyote, kwa niaba ya waamini na watu wote wenye mapenzi mema, nipende sana kukutakia heri, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa ajili ya hili jambo kubwa sana ambalo amelifanya katika maisha yako, ambayo maisha yako hayo yako binafsi yanakuwa pia kwa ajili ya kondoo ambao uko nao kila siku ukiwachunga. Jubilei ya miaka 25 ya uaskofu si kitu kidogo. Tunakupongeza na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba uendelee hivi na utume wako wa kila siku.
Asante sana.
Na pengine katika nafasi hii, kwa niaba ya watazamaji wetu ambao wanafuatilia matangazo haya, wengi tunatamani kumfahamu Baba Askofu Severine Niwemugizi ni nani, ni mzaliwa wa wapi, wa mwaka gani? Tuangazie familia kidogo tukufahamu kwa mtazamo wa kifamilia.
Sawa, ninakushukuru sana Pascal. Nianze kwa kusema mimi nimezaliwa katika kitongoji kimoja kinaitwa Kayanza. Kama mtu amesikia jina la Peter Kayanza Pinda, basi jina la Kayanza lile, mimi nimezaliwa katika kitongoji hicho katika kijiji cha Kabukome na wilaya ya Biharamulo tarehe 3 mwezi Juni 1956. Nikalelewa hapo katika kijiji hicho na baba marehemu sasa Matayo Iliaha Butara Maitirane na Tereza Kangigi Muzugusi. Wazazi wangu hao wote sasa ni marehemu, na basi wamenikuza hapo mpaka mwaka 63. Lakini baada ya hapo baba akatangulia mwaka 63 pale. Basi tukaendelea na mama ametulea mimi na mdogo wangu, tulikuwa watatu katika tumbo la mama na baba. Dada yetu mkubwa alishaolewa tayari. Basi kwa hiyo tumekwenda hivyo, nasema tu kwa ufupi kwa kweli. Kwenye mwaka wa 64 nikaanza mafundisho ya kupokea sakramenti ya Komunyo Takatifu, nikapokea sakramenti hiyo na ubatizo tayari nishabatizwa tangu mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka 57. Basi kwa hiyo sasa nikapata mafundisho ya kupata Ekaristi Takatifu nikapokea, na baadaye mwaka 65 nikaanza darasa la kwanza katika shule ya msingi Katoke kule Biharamulo. Basi nimeendelea hivyo, lakini katika mwaka huo nikapata na kipaimara mwaka wa 65. Basi nimeenda hivyo, nimesoma, nimemaliza shule ya msingi. Tuseme mwaka 72 ndio nimemaliza shule ya msingi, na baadaye mwaka 73 nikachaguliwa kuingia kwenye sekondari ya serikali Nyakato kule Bukoba. Basi nimesoma nikamaliza pale kidato cha 4. Baadaye unajua wakati ule na ujana kidogo tumeshauriana na vijana wenzangu, tutafute kazi unajua ili tupate hela. Basi kwa hiyo nikawa nimepanga kwamba mimi sitaki kusoma zaidi, ninataka nikapate ajira, nifanye kazi, nipate hela, nimtunze mama na mdogo wangu, kitu cha namna hiyo. Lakini mipango ya Mungu nayo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 76 pale, nikajikuta niko katika wanaita prokura ya Jimbo Katoliki la Bukoba. Mimi nimetoka Biharamulo, lakini nikajikuta Nimefika prokura ya jimbo la Bukoba na nikaajiriwa pale. Na kipindi hicho sasa mwaka 77 niko pale ndio swala la wito likaingia. Lilishaanza huko nyuma kwa namna nyingine, seminari sikwenda ile ndogo, lakini sasa wazo la kwenda seminari likaja, na bahati nzuri nikakutana pale na Mhashamu Askofu Method Kilaini, wakati huo akiwa mhasibu msaidizi, na yeye akaniongoza nifanye nini ili niweze kupokelewa seminari kuu. Basi kwa hiyo yale mawazo ya kwamba sasa nisisome zaidi,
Tufanye kazi.
nifanye kazi yakapotea namna hiyo. Alafu nikajikuta sasa nimeomba kwa askofu wangu wa jimbo la Rulenge wakati ule, Mhashamu Askofu Christopher Moleka marehemu, na yeye akanipokea. Lakini sasa tukawa tumeshachelewa kidogo, ule mwaka wa 77 basi tumesha kwenda mbali sana. Basi nikapokelewa kwamba nitaingia mwaka 78. Kwa hiyo mwaka 78 nikaingia katika malezi sasa ya upadre. Nikapokelewa Ntungamo Seminari Kuu pale Bukoba, na nimekwenda nimemaliza miaka yangu ya falsafa pale, nikatoka pale nimeenda seminari kuu ya Ntunga ya Kipalapala Tabora. Basi malezi yameendelea hivyo. Mwaka 84 nikapewa ushemasi, nikapewa na upadre. Na baada ya kupewa upadre sijui kilikuwa kinanifuata nini, mara moja nikaambiwa, I say wewe sasa nenda ukawe mlezi katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam hapa nikaanza kazi hiyo. Nikakaa hapo kwa mwaka mmoja na nusu, na baadaye mwaka 86 nikarudi jimboni mwezi Juni, nikakaa kwenye seminari ndogo ya jimbo pale, nikawa mlezi pale kwa mwaka mmoja. Baadaye nikaenda kwa masomo ya juu Roma mwaka 1987. Basi nimekwenda mpaka mwaka 91 nikamaliza pale masomo ya sheria za kanisa. Nilipomaliza pale nikapewa fursa ya kwenda Uingereza, nikafanya mwaka mmoja wa diploma ya sheria ya Kiingereza, na baada ya hapo nikarudi na nikapewa tena fursa nyingine, nikarudishwa tena kwenye malezi, nikaja hapo seminari kuu ya Segerea mpaka mwaka 96, na ndipo hapo nikaambiwa sasa bwana, fungasha virago vyako, nenda sasa, umeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Rulenge.
Mwaka 1996.
1996 Novemba ndiyo ilitangazwa rasmi. Uteuzi ulikuwa tarehe 9 Novemba na ikatangazwa tarehe 28 Novemba.
Labda kabla tujaendelea,
Yeah.
mazingira ya kuzaliwa na makuzi ya utotoni inaonyesha kwamba kilikuwa ni kile kipindi ambacho bado tulikuwa katika ukoloni, na kwa namna moja pale ilikuwa ni wamisionari ambao ndio walikuwa wanatuongoza na kuturithisha tunu mbalimbali za kiimani na kimaadili. Pengine haikuwa rahisi sana kwa mtoto wa kawaida aliozaliwa kijijini, pengine labda kujikuta yuko katika makuzi na malezi ya mzazi Mkristo Mkatoliki na hatimaye kubatizwa, kupata kipaimara na kuelekea katika njia kama hiyo. Labda turudi kwenye familia yako, hali ya Ukristo ilikuwaje?
Mimi ninamshukuru Mungu kwamba ninapozaliwa tayari baba na mama ni Wakristo, na ni Wakristo ambao wamejifunza dini. Yaani unajua siku hizi kidogo mambo ni mepesi mepesi kidogo, lakini wao wakitusimulia kabla hawajaaga dunia, na unaona kwamba walifanya kazi kujifunza masomo ya dini. Walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwenda kupata mafundisho. Kwa hiyo wao walisha pata mafundisho ya dini ya ukatekumeni na kubatizwa na wakafunga ndoa. Kwa hiyo sisi tunapokuja kuzaliwa tayari tunakuta wazazi wetu ni Wakristo, na walikuwa ni Wakristo hasa wenye msimamo, kwa maana kwamba hata malezi yetu sisi yakawa lazima ufuate msimamo wa wazazi. Kwa hiyo unajua kila Jumapili ni kwenda kanisani. Yaani usipokwenda kanisani unajua hakuna lunch. Kwa hiyo anasema tu bana, usipoenda kanisani hakuna chakula.
Kwa hiyo hayo ndio mazingira
Na pengine labda kabla ya kwenda seminari kuu, mara baada ya kumaliza kidato cha nne, kabla ya kidato cha nne, kuanzia hapa unabatizwa kipaimara mpaka kidato cha nne hapa katikati, pengine labda kulikuwa na ishara zozote ambazo pengine kutoka kwa watu ama ndani yako mwenyewe ama mifano ambayo uliiona ambayo iliashiria viashiria vya wito fulani wa upadri?
kabisa, kwa sababu kutokana na hayo malezi ya wazazi wetu kwamba unajua kanisani panakuwa karibu ni nyumbani, kila siku lazima uende. Yaani basi, kwa hiyo hayo malezi hayo mwisho yakazalisha ile hamu ya kuwa padre. Kwa hiyo tayari nikiwa shule ya msingi nilishaanza kuwa na hamu ya kuwa padre. Na kwa kweli nilifika mahali nikaomba kuingia seminari ndogo. Kwa hiyo ule mwaka wa 72 pale kwa kweli ilikuwa niende kwenye seminari ndogo ya Katoke. Lakini kulitokea, unaweza kusema wazungu wanasema technical fault au kosa la kiufundi, kwamba katika kuandikishwa ninapoanza shule ya msingi, unajua baba mimi ameaga dunia mwaka 63 kabla sijaanza shule. Na sisi kwa kabila letu Wasubi kule, mtu aliyeaga dunia hatajwi, hatamkwi. Kwa hiyo ninapopelekwa shule, anayenipeleka shule kule anaenda anatamka tu huyu ni Severini Tereza. Kwa hiyo nikasajiliwa kama Severini Tereza kwa jina la mama. Sasa ninapokuja kufanya mtihani wa kwenda seminari, yule padri anayenifanyisha mtihani ni mzungu. Anajiuliza, hivi hao Wasubi ni jamii ya matrilineal au wanafuata upande wa mama au wanafuata upande wa baba? Akaambiwa hapa wanafuata upande wa baba. Sasa anajiuliza imekuwaje huyu anaitwa jina la mama? Kwa hiyo wakati wa mtihani nikaenda kufanyiwa interview, nikahojiwa na yule padre, akaniuliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Severini Tereza. Akasema na baba yako? Nikasema alishaaga dunia. Sasa ukatokea kama mvutano kidogo hapo, mimi sitamki jina la marehemu na yeye anasema lazima ulitaje jina. Mwisho nikatamka nikasema anaitwa Matayo. Kwa hiyo akaandika Severini Matayo. Kwa hiyo yanapokuja matokeo sasa ya mtihani, kwenye mtihani nimeandika Severini Tereza, kwenye kupanga watu walio wanaokuja kuchaguliwa kuingia seminari kunatokea majina mawili, Severini Tereza, Severini Matayo. Sasa baadaye inaleta mkanganyiko kidogo, kwa sababu orodha ya walioomba kufanya mtihani na orodha ya waliofanya mtihani inazidi, mtu mmoja anazidi. Kwa hiyo nikaitwa, huyu Severini Tereza na Severini Matayo ni watu wawili tofauti au ni mtu mmoja? Kwa hiyo nilipokwenda sasa, huyu anayenihoji ni padre Mwafrika, mwalimu. Kwa hiyo anaponihoji namwambia mimi ni Severini Tereza, lakini baba aliitwa Matayo. Anasema sisi tuna watu wawili hapa, tuna Severini Tereza na Severini Matayo. Mimi nikasema ni mtu yule yule. Padre akasema hapana, hapa kuna uhuni hapa. Kwa hiyo ili kuondoa mkanganyiko huu, mimi nafuta majina yote. Kwa hiyo majina yote mawili yakafutwa kwenye ile orodha ya kuingia seminari. Basi kutoka hapo sasa lile wazo la upadre ni kama likafa. Basi nikajikuta nimefanya mtihani, basi nimechaguliwa kwenda sekondari ya serikali. Kwa hiyo nilipokwenda kule, lile wazo la upadre sasa limeenda pembeni. Ninaanza sasa nikiwa pale shuleni ninaomba tu Mungu nisaidie nipate kazi. Ndio sala yangu. Yaani kabla ya kwenda kulala, Mungu nisaidie nikimaliza masomo yangu hapa nipate kazi. Sasa kama nilivyokuambia kwamba baadaye na kwa kweli nilikuwa baada ya matokeo kutoka nilikuwa nimechaguliwa kwenda kwenye chuo cha ualimu Marangu Moshi. Lakini hata kabla sijaenda kule walileta karatasi ile ya kujiunga kule, na pale chini wameweka kasehemu kwamba kama hautafika ujaze ili nafasi apewe mtu mwingine. Na mimi hata kabla sijapewa Pokelewa seminari kuu ya Ntungamo, niliandika pale kwamba mimi sitakuja. Yaani hapo sasa baada ya wazo la kutaka kuwa padri tena limerudi, basi mimi nimejibu tu sitakuja. Mpaka baadaye kwa kweli nilikuwa nikajiona kama niko mpumbavu kidogo. Nikasema lakini kuomba sijaomba kupokelewa kwenda seminari, huku kwenda chuo cha ualimu Marangu nimeshajifuta kwamba mimi sitakwenda. Sasa iwapo nitakataliwa huku itakuwaje? Lakini lile wazo kwamba ninasikia wito wa kuwa padri lilikuwa na nguvu kiasi kwamba nikasikia kwamba kwa vyovyote mimi nitaenda seminari. Na kwa kweli ninamshukuru Mungu kwamba basi yale maombi yangu ya kwenda seminari yakakubaliwa na nikaenda. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo katikati.
Labda tuzungumzie sasa hiyo mwaka 1996 unateuliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara na baadaye kusimikwa, ilikuwaje?
Hilo jambo ambalo sitalisahau kwa sababu mchakato wa kumtafuta askofu ni kwa kanisa Katoliki kwa kweli ni mchakato wa siri. Na mimi sikuwa na wazo kabisa. Sikuwa na wazo kabisa. Ninakumbuka nililetewa barua na balozi wa Baba Mtakatifu akiniomba nipendekeze ninayefikiri kwamba anaweza kuwa askofu wa Rulenge. Kwa hiyo na mimi nikapendekeza, nikaandika, nikarudisha barua. Kwa hiyo hapo ndipo nikajua kwamba kumbe anatafutwa askofu.
Askofu
Basi mimi nikajua mimi mambo hayo nafikiri hakuna anayeweza kunifikiria. Kwa sababu bahati nzuri kuna mzee mmoja huko nyumbani ni baba wa padre fulani, sasa ni marehemu. Alikuwa zamani alikuwa mbunge wa Biharamulo. Sasa wakati fulani nilimtembelea nikiwa padre kijana pale. Sasa nilipokwenda kumtembelea siku moja kumsalimia, huyo baba akaniambia akasema, kati ya wanaofikirika fikirika wanaweza kuwa maaskofu wa jimbo hili, wewe haumo. Kwa hiyo mimi nikasema basi safi. Kwa hiyo mimi hata mchakato ule unapoanza nina picha hiyo ya mzee yule alishaniambia wewe haumo. Kwa hiyo wala hakuna cha wazo hilo. Kwa hiyo nikawa nimepeleka mapendekezo yangu, nafikiri fulani naweza akawa askofu wa jimbo lile baada ya huyu mzee. Sasa ghafla tarehe fulani, tarehe 17, kwa kweli naweza nikakwambia tarehe 17 Novemba, nikapigiwa simu na balozi wa Baba Mtakatifu na akaniambia akasema, bwana, ninaomba uje kwangu kesho yake, manake maana ilikuwa Jumapili inayokuja, Jumapili jioni. Sasa bwana, Jumapili jioni uje kwangu. Nikasema sawa, sijawahi kwenda kwa nunsi hata siku moja. Tulikuwa tunakwenda, yeye nakumbuka tulikuwa tunakwenda kama walimu, tulikuwa tunaalikwa na balozi wa Mtakatifu wakati fulani aliyekuwepo. Tunapata lunch naye hasa wakati wa Alhamisi Kuu. Sasa huo ni wakati ule alikuwa nafikiri nani, Vincenzo Moreni ndiye alikuwa anatukaribisha kule. Baada ya hapo hatukuwa tuna mazoea ya kwenda kule. Sasa huyu aliyekuwepo Lozano ndiye akaniita, bwana kesho saa 12 jioni ufike kwangu. Akasema sawa. Basi mimi nimetulia tu, yani sina wasiwasi. Basi nafika pale. Anasema bwana una habari? Baba Mtakatifu kakuchagua wewe uwe askofu wa Rulenge, unasemaje? Nikasema haiwezekani. Kwa sababu ninapisha yule mzalisha sema kule kwamba wewe haumo katika orodha ya wanaofikirika wana.
haumo.
Basi nikasema kwa nini? Nikamwambia mbona kuna watu wengine wenye uwezo. Sasa hili sio la kwako. Kwa hiyo ndio akasema sasa hapa lazima unipe jibu. Unipe jibu, unakubali au vipi? Sasa nikakaa hapo nikasema sasa kazi ya Kristo hii, kama ni kazi ya Kristo mimi naweza nikasemaje hapana? Ingekuwa ni kazi yangu nasema mimi nataka tu kubaki padre wa huko pembezoni huko nafanya kazi zangu za utume niliomba. Sasa kama ni kazi ya Kristo ndiye anasema hivi na ni Baba Mtakatifu, mimi siwezi kusema hapana. Kwa hiyo nikamwambia basi ninaafiki uteuzi huo.
Na basi ndiye akaniambia sasa, tangazo litatoka tarehe 28. Kwa hiyo sasa hapo ukae kimya. Sasa unaweza ukafikiria tangu tarehe 17 mpaka tarehe 28 pale mtu yukoje, na mimi niko pale na najua sasa kwamba baada ya tarehe 28 napaswa kuondoka hapa katika seminari.
Mpaka tarehe 20.
Wanafunzi wangu hawapaswi kujua kwamba ninaondoka. Na basi kwa hiyo ikawa tension hapo ya ndani kwa ndani mpaka siku ya tangazo lenyewe. Basi mwisho ikatoka hiyo, basi mwisho nikaondoka pale.
Siku ya kuapishwa pengine labda ni tarehe ngapi na aliyekusimika?
Tarehe ya kupewa uaskofu na kusimikwa ilikuwa tarehe 16 Februari. Na siku ya kutangazwa tulitangazwa watu wawili, mimi na marehemu Askofu Chengura wa jimbo la Mbeya. Basi sasa tukawa tumekubaliana na marehemu Chengura kwamba okay, sasa wewe uanze, utaanza alafu mimi utakuja na wewe kwangu. Basi kwa hiyo tarehe 2 ya Februari tukaanzia kwa marehemu Chengura, tukaenda pale, alafu tarehe 16 Februari basi tukaenda Rulenge, ndipo nikapewa uaskofu na kusimikwa, na aliyenipa uaskofu ni marehemu pia sasa hivi hayati Askofu Mkuu Anthony Mayara wa Jimbo Kuu la Mwanza, akisaidiwa na Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Tabora sasa, wakati ule alikuwa bado askofu wa Kigoma, na marehemu Askofu Alois Barina. Hao ndio walikuwa waendesha ibada ya kuniweka wakfu na kunisimika, ingawa ni maaskofu ni wazi wote wako hapo.
Napenda nizungumzie Rulenge Ngara katika historia. Mwaka huu 2022 basi kanisa letu limepata baraka, pengine litapokea ugeni wa AMECEA. Tunatazamia hivyo kama kutoka na mabadiliko. Na moja ya kitu ambacho tunajivunia katika uwepo wa AMECEA ni uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na ukitaja Rulenge Ngara huwezi kuacha kutaja jumuiya ndogo ndogo. Kule Baba Askofu Moleka kama ulivyosema alisimamia sana uhai wa jumuiya ndogo ndogo. Napenda tuzungumzie hali halisi sasa hivi ya jumuiya ndogo ndogo. Lile wazo la kuanzishwa jumuiya ndogo ndogo kwa miaka ile na hali halisi sasa hivi. Je, tuko sahihi, tuko sawa, au pengine kuna maboresho ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya? Hasa nakuuliza hili hasa kuzingatia kwamba jimbo lako, jimbo Rulenge Ngara, kwa kweli ni kama muasisi wa haya mambo ya jumuiya ndogo ndogo.
Nakubaliana na wewe, askofu mtangulizi wangu Christopher Moleka, kwa kweli huwezi ukamtaja bila kuzungumza jumuiya ndogo ndogo, maanake yeye ndiye alikuwa kama champion kabisa. Wakati wazo linazungumzwa na AMECEA na kupitisha uamuzi pale mwaka 76, basi yeye tayari ameshaanza fukuto kule kutayarisha watu na nini na nini. Kwa hiyo kweli kabisa jumuiya za Kikristo, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo jimbo la Rulenge wakati ule ndio unaweza kusema mahali pa kuanzia, na watu kama wanafanya tafiti na nini, hasa wa Tanzania hapa, mara nyingi walikuwa wanakuja kuangalia kule nini kinachoendelea. Niseme jumuiya ndogo ndogo katika jimbo letu sasa Rulenge Ngara zimeweka msingi mzuri wa imara kabisa, na bado tunaendelea, na kwa kweli ukitafuta muundo wa jumuiya ndogo ndogo, sisi pale jimbo la Rulenge Ngara muundo wetu inawezekana tofauti kidogo na muundo wa jumuiya ndogo ndogo katika majimbo mengine, kwa sababu bado tunafuata ule muundo ambao aliweka hayati Christopher Moleka, askofu mtangulizi wangu. Na niseme bado jumuiya ndogo ndogo zinastawi, zinaendelea, na kwa kweli ni kwa sababu hiyo pia ninakumbuka wakati fulani Askofu Bagonza wa jimbo la Kiluteri la KKKT Karagwe kule, wakati fulani walifanya sinodi yao na walipasa kuniomba, aliniomba nikazungumze juu ya jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu uliona kwamba aisee, huu mtindo ulikuwa unaleta hamasa kubwa sana katika maisha ya Ukristo, na wakaona labda wajifunze hilo kutoka kwetu. Na hivi nikaenda nikazungumza juu ya jumuiya ndogo ndogo, na kwa kweli baada ya kuzungumza nao, na wao wameanza jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kanisa la Kiluteri kule Karagwe. Kwa hiyo ninasema kwetu jumuiya ndogo ndogo zimekuwa na Hamasa kubwa, na kwa hilo kwa kweli tunamshukuru sana hayati Askofu Christopher Moleka kwa kuanzisha mfumo huo na kutulea. Kwa kweli watu bado wanamkumbuka. Ukizungumza juu ya ndogo ndogo, rejea ni Askofu Christopher Moleka.
Ukiwa bado askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, tunatambua kwamba katika historia hiyo uliwahi kuwepo katika uongozi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Pengine utukumbushe nafasi ulizoweza kuhudumu na miaka, lakini pia unayoyakumbuka ambayo ndani ya uongozi wenu na uongozi wako uliyafanya ambayo mpaka sasa tunajivunia.
Tuseme baada tu ya kuwa askofu mwaka ya 97 pale, baada ya miaka mitatu tu, mwaka 2000 mwezi Juni, wazee wakanichagua hapa kwamba sasa wewe bwana uwe rais wa baraza. Nikashtuka kabisa. Yaani hapo niko bado kichanga kichanga hivi katika utume, lakini wakanibebesha jukumu hilo. Lakini nawashukuru sana kwa kweli ambao waliniaminisha, maanake niko kijana kati ya wazee, lakini wakanipa ushirikiano mzuri sana mkubwa sana, na kwa kweli ninafikiri tulipiga hatua kubwa. Ninakumbuka jambo la kujivunia kabisa ambalo tulilifanya wakati ule ni kuukaribisha mkutano wa Mesea hapa mwaka 2002. Lilikuwa tukio moja kubwa sana ambalo tulijipanga, na hata wenzetu walipokuja hapa kwa mkutano kwa kweli walishangaa kuona pale picha ile waliokuwa nayo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakijua kwamba wakifika hapa labda tutawapeleka kwenye mahoteli huko nje, sijui watapangiwa wapi pa kulala na nini. Wakashangaa wote kulala hapa katika Baraza la Maaskofu, wakashangaa kabisa, na hilo liliwaogopesha kwa sababu baada ya hapo wakasema sasa hizi hatuwezi, maana mabaraza mengine ni madogo madogo. Wakasema hapa nyinyi mmeweka standard ambayo sisi hatuiwezi. Na ninakumbuka katika kikao hicho lilitolewa pendekezo, bwana sisi hatuwezi tukafanya kama nyinyi Tanzania mlivyofanya, afadhali tuwe tunakuwa na wawakilishi, tuwe na wawakilishi ili basi wakasema hilo sasa tulipeleke kwenye iwe ajenda ya kikao kinachokuja. Kama ni kusema sasa tusiwe tunakuja wote maaskofu, basi tuliamulie huko. Kwa hiyo hilo ninalikumbuka kama tukio ambalo lilikuwa ni la kihistoria ambalo limetupa jina hapa Tanzania. Na lakini jambo jingine ambalo ninaweza kusema tunajivunia Benki ya Mkombozi. Benki ya Mkombozi tulilianzisha wazo sisi tukiwa katika uongozi, kwa sababu tulianza kuwaza tayari kwamba kama tunahitaji kujitegemea kama kanisa, ni lazima tuwe na taasisi ambazo zinaweza zikatusaidia katika kuzalisha kipato ambacho kitawawezesha watu wetu kupata kipato na kanisa kuweza kufanya uinjilishaji. Na ninakumbuka ni baada ya kupeana semina hapa na hatimaye tukafanya uamuzi, tukasema sasa bana, lazima tuanzishe benki. Na katika kutafuta jina tukaanza kupiga piga sasa tunalipa jina gani? Basi mimi nikasema bwana, sisi tunafanya kazi ya Kristo na Kristo ni mwokozi wetu. Kwa hiyo tukiipa jina linaloenda na hilo neno hilo, basi ndio jina la Mkombozi likatoka pale. Basi hilo ndilo la pili ambalo ninaweza kusema, maanake mengi yamefanyika, lakini kwa kweli hayo matukio mawili mimi yatabaki katika kumbukumbu zangu katika utumishi wa Baraza la Maaskofu. Lakini pia baadaye, kwa sababu vile unafanya vipindi viwili kama rais wa baraza alafu unaacha, lakini baadaye wakanivuta tena nikawa makamu au rais pro president au makamu wa rais wa baraza kwa tena. Hapo ilikuwa baada ya miaka mitatu, nimepumzika tu miaka mitatu wakaniachia, lakini baadaye tena wakanivuta nikamsaidia Baba Ngalalekumtwa kama rais wa baraza, mimi nikiwa makamu wake. Lakini baada ya hapo tena nikavutwa shati nikawa mwenyekiti wa idara ya elimu na basi. Na unaona nikiwa rais wa baraza 2000 mpaka 2006 pale unakuwa Automatically unakuwa pia chancellor au mkuu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino na vyuo vyote vinavyokuwa chini ya SAUT. Kwa hiyo hizo ni katika kipindi hicho pia kwa kweli chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini kimekuwa sana. Kimepanuka na kuanza kuzalisha matawi mengine ambayo nalo ni unaweza kusema ni jambo la kujivunia kabisa. Wakati huo Kitima akiwa makamu mkuu wa chuo. Hilo nalo ni fanikio ambalo ninasema katika maisha yangu kama mtumishi ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ninajivunia mafanikio haya ambayo yamepatikana katika kipindi cha uongozi wangu. Lakini basi wakati huo huo pia nikawa makamu mwenyekiti wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, CSSC. Ukiwa rais wa baraza unakuwa pia ni mjumbe katika Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii ile ya CSSC, na huwa inategemea kule role ya rais wa baraza inategemea nani katibu mtendaji wa CSSC. Kwa hiyo akiwa katibu mtendaji ametoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, rais wa CSSC anatoka upande mwingine, anatoka CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Rais nani katibu akiwa anatoka upande mwingine, rais wa CSSC anatoka upande huu. Kwa hiyo mimi nimekuwa hapo na nikahudumu hapo kwa miaka 11, na ni muda mrefu ya kutosha. Lakini pia nikawa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya CSSC, na basi majukumu kwa kweli yamekuwa ni mbalimbali, na sasa kwa sasa hivi walau ni mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha sayansi za tiba pale Mwanza CUHAS, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi na maadili ya baraza kwa miaka 6, juu ya jukumu ambalo sasa nimelimaliza. Sasa wamenivuta shati kidogo, wakasema nini, nilipenda kwa kweli nipumzike kabisa kabisa, lakini sasa wameanzisha kamati nyingine ya kudhibiti madeni. Basi ndio niko humo na ndio maana leo niko hapa katika semina ambayo inatuelekeza katika kutimiza jukumu hilo.
Sawa, umezungumzia pia kuhusu huduma za kijamii, umezungumzia CSSC, umezungumzia elimu, vitu vingi ambavyo pia ulihusiana navyo katika uongozi wako. Nafasi yetu kama kanisa kwa maendeleo ya nchi hii ikoje? Imetambulika? Wewe unaonaje?
Nafasi ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania ni kubwa sana, kwa sababu jamii ya Tanzania ina matumaini makubwa sana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kwa sababu ya rekodi ya mchango wake katika huduma za kijamii katika nchi hii. Ukiangalia mashule yaliyokuwepo katika nchi hii mengi yameanzishwa na wamisionari wa Katoliki. Mashule mengi kabla ya kutaifishwa yalikuwa ni yameanzishwa na Kanisa Katoliki. Lakini huduma za afya, ziko hospitali mbalimbali, zahanati, vituo vya afya na kadhalika ambavyo vimeanzishwa na Kanisa Katoliki. Huduma mbalimbali, maji, sijui nini, vitu vingi. Caritas inafahamika sana Kanisa Katoliki, na panapotokea maafa watu wanajua nenda Caritas, unaona. Kwa hiyo mchango wa Kanisa Katoliki hapa Tanzania kwa kweli ni umekuwa wa kuthaminiwa sana na watu wamekuwa wana mategemeo kubwa. Lakini pia kumbuka hata katika maisha ya kisiasa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limekuwa mtetezi wa wanyonge, na hata saa nyingine kuingia katika mvutano kidogo na watawala kwa sababu ya kuzungumza kwa niaba ya wasio na sauti. Kwa hiyo unaweza kusema kwa kweli mchango wa Kanisa Katoliki katika maisha, huduma za kijamii hapa Tanzania ni mkubwa sana.
Kwa miaka 25 ya uaskofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, yako mengi Yako mengi ambayo yamefanyika. Singependa tuzungumze uliyoyafanya, ila napenda sana waamini wenyewe waseme, wayaone na wayafanyie kazi. Pengine tu mimi kupatie nafasi basi, waamini wa Jimbo Katoliki Rulenge Ngara, waamini wa Tanzania, watu wenye mapenzi mema, unawaambia nini unapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa jubilei hiyo kubwa na tarehe ambayo utaifanya na pengine mwaliko ambao unawapatia?
Mimi tuseme waamini wa jimbo la Rulenge Ngara, kwanza ninataka kuwashukuru kwa ushirikiano ambao wamenipa katika kutimiza majukumu yangu. Ninaweza nikasema hakuna wakati ambapo nimesikia labda nina shinikizo kubwa sana mpaka nataka kukata tamaa. Kwa hiyo kwanza nawashukuru kwa huo ushirikiano ambao wamenipa, lakini na hata kanisa la Tanzania kwa ujumla kwa kweli, manake nikiwa rais wa baraza unaweza ukahisi ni ushirikiano gani unapata kupitia hao wenzako wawakilishi wa majimbo. Mnapokuwa mna hoja za pamoja hapa na kuzungumza, unaweza ukaona kwamba kwa kweli ushirikiano ulikuwepo. Na ni hivi niseme ninawashukuru Watanzania wote. Nawashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano huo. Nawashukuru kwa kutuombea sisi viongozi wao, na tuendelee kushirikiana kwa sababu kazi ya uinjilishaji haina mwisho. Na kama Baba Mtakatifu Francis sasa alivyotusihi kuwa kanisa la kisinodi, kwamba wote tutembee pamoja, tuwe washirika, lakini tushiriki pia katika maisha ya kanisa na tushirikiane kuufanya ule utume ambao Kristo amelipa kanisa. Na hivi tunapoadhimisha hii jubilei, pamoja na kumshukuru Mungu kwa hiyo miaka 25 ya utumishi, tuendelee kusali na kuomba atuimarishe, tusichoke, tusikate tamaa. Na vipindi fulani fulani vinapita basi lakini tusikate tamaa kwa sababu utume hautakwisha mpaka mwisho wa nyakati, na Kristo ametuahidi atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa nyakati. Kwa hiyo tuendelee kuombeana na kila mmoja awajibike anavyotakiwa ili utume wa Kristo uendelee.
Mimi nikushukuru Baba Askofu kwa muda wako, na kwa niaba ya wale wote ambao wamekufuatilia na wanaendelea kufuatilia, ninaamini tunakutakia matashi mema, tunaungana na wewe katika sala tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume wako na kwa maisha yako, na tunakuombea heri tele. Tunaona bado kijana, miaka 25 ya askofu, bado kijana na una nguvu za kutosha. Basi tunamwomba Mungu aendelee kukutia nguvu katika utume wako, na tutajumuika na wewe Ngara katika kumshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo.
Nawashukuru sana idara ya upashanaji habari kwa kazi nzuri mnayoifanya na kuwafahamisha Watanzania na waamini nini kinaendelea katika kanisa letu na kuhamasisha kila mmoja kutoa mchango wake ili ustawi wa kanisa, uinjilishaji uendelee. Ninawakaribisha sana Ngara, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji mpendwa ambao ulikuwa ukifuatilia matangazo hayo, mahojiano maalum yalikujia kutoka hapa makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Kurasini, Dar es Salaam, na tulipata wasaa mzuri wa kuwa na Mhashamu Baba Askofu Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 ya uaskofu. Si jambo dogo. Tumefahamu mengi, tumemfahamu, lakini kwa namna pekee ametushukuru na kutuomba sala zake na kutuomba sala zetu ili basi anavyoendelea na safari yake ya utumishi hapa duniani aweze kuwa na nguvu na endelee kusimama imara kwa ajili ya kulichunga kundi alilokabidhiwa. Kwa muda wote ulikuwa nami mtayarishaji na mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya timu nzima kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia wakati mwema na tumsifu Yesu Kristo.